Uliza Ahmed Ally juu ya kuibomoa JKT Tanzania eneo la ulinzi pale, Yakubu Suleiman pamoja na Wilson Nangu.
Nangu, yeah.
Hebu tumwangalie huyu Yakubu Suleiman. Anakwenda kuanza pale Simba kwa makipa waliopo, na huyu pia Nangu anakwenda kuanza pale katika kikosi cha kwanza cha Simba. Tukiachana na hilo pia, je, ni ongezeko sahihi ndani ya kikosi cha Simba?
Yeah, ni ongezeko sahihi kwa maana ya timu zote duniani mara nyingi sana huwa zinahitaji kukusanya vipaji bora vya wazawa kwa wakati uliokuwepo.
No.
Ahmed, kuna kitu amezungumza hapa kwamba sisi lengo letu Simba huwa tunahitaji kipa namba 1 wa nchi awepo Simba, asajiliwe na Simba.
Yeah.
Kwa sababu ukipata golikipa namba 1 wa taifa na akafanya vizuri, umeokoa nafasi ya wachezaji wa kigeni. Umeona?
Yeah.
Na kunaweza kukawepo na mjadala, kipa namba 1 kwa sasa Tanzania ni nani? Yakubu, wa kizawa.
Wakizawa.
Kwa sasa ni Yakubu ndo anafanya vizuri. Bado na heshima kubwa sana na Aishi Manula, lakini si aina ya goalkeeper ambaye amekuwa anacheza mara kwa mara, kwa hiyo hatuna uhakika na fitness yake. Lakini so far kipa mzao anayefanya vizuri, ukiachana na Yakubu, nadhani utamtaja Yona Amos kutoka Pamba, naye amekuwa na msimu mzuri sana.
Yeah.
You see, kwa Simba walichokifanya ni kumleta Yakubu, na binafsi mimi ni addition nzuri sana, kwa sababu Kamara msimu uliopita hakunimpress mimi binafsi.
Yeah.
Pamoja na kwamba alikuwa na clean sheet nyingi, lakini alikuwa na makosa mengi sana. Kwa hiyo natarajia Yakubu atakwenda kushindana na Kamara kwenye baadhi ya mechi. Kuna baadhi ya mechi Kamara atadaka kutokana na uzoefu wake na uwezo wake wa kutumia miguu, kwa maana ile footwork yake ni nzuri sana, lakini kuna baadhi ya mechi Yakubu atafanyaje? Atadaka. Leo unataka kucheza na Pamba, unataka kucheza na Mtibwa, unataka kucheza na KMC, Yakubu unamweka pale na step up na anakupa performance nzuri sana. You see? Kwa hiyo kwa Yakubu sina doubt, ni kipa mzuri. Wilson Nangu ni miongoni mwa masenta baki wazuri tuliokuwa nao wazawa kwa sasa. Performance yake msimu uliopita na JKT ndo kitu cha kutazama zaidi. Ameperform kwenye level ya juu kweli kweli.
Na ni mechi zote ama ilikuwa mechi tu ya dhidi ya Yanga?
Hapana, karibu nusu kuja robo tatu ya mechi alikuwa ana perform vizuri sana. Na ikapelekea mpaka akaitwa timu ya taifa. You see, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu amekuwa na perform.
Yeah.
Eneo ambalo anakwenda kucheza ndo eneo ambalo litakuwa na ushindani kuliko maeneo yote ya Simba msimu ujao.
Yeah.
Eneo la beki wa kati. Unajua kwa sababu gani? Simba wamemsign Rushine. Binafsi naamini huyu ndo atakuwa chaguo la kwanza kwenye listi ya mabeki wa Simba msimu ujao.
Yeah.
Kama atakuwa fit. Kwa sababu asipokuwa fit hapo sasa ndo unaangalia plan B.
Na sipokuwa fit
Lakini kwenye mabeki wa Simba wote waliokuwepo pale, wote pale, at his best hakuna anayemkaribia Rushine De Reuck. Sio kumfikia, kumkaribia wote wa Simba waliokuwepo pale at his best,
Yaani kila mmoja akiwa katika ubora wake.
kwenye ubora wake, Rushine De Reuck
anauwasha.
Tunarudi. Yaani yeye ana nini
Ana uwezo.
kuliko narudi, tunarudi hapa sasa hivi tu.
Ndio maana alikuwa Mamelodi Sundowns.
Swali langu tunaliweka vizuri. Yeye ana nini kuliko Chamou Karaboue, kuliko Hamza?
Hamza.
Yeye ana nini? Hebu tuelezee kidogo.
complete center back.
Ukomplete wake upoje?
Amekamilika kwenye maeneo yote.
Juu, chini, kunusa hatari, passing,
Yes. Rushine ni tunasema ni a ball playing defender.
wrong ball. Okay.
Cool as you like. Na sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ana uwezo mkubwa pia wa kucheza kama defensive midfielder.
Anafikia level za Dickson Job.
Nadhani tunaelekea huko po.
Ah, okay, sawa.
Yeah. Ni kwa sababu ana uwezo pia wa kucheza kama defensive midfielder. Jobu mwenyewe umemtaja ni mzuri mguuni kwa sababu alianza kucheza kama namba 6.
Ndio.
You see, unapocheza kwenye maeneo ya midfield lazima uwe na uwezo wa kupasi mpira, positioning awareness yako inakuwa ya hali ya juu sana, confidence inakuwa ya juu.
Ndio, ndio.
Rushine De Reuck pamoja na kwamba ni center back lakini bado anaweza kucheza kama 6. Kwa hiyo inamuongezea, ni ball playing defender, pasi fupi, pasi ndefu.
Ndio.
Then ukitoka huko tunakuja uwezo wake wa kuokoa mipira hewani.
Rushine De Reuck tunazungumza ni futi 6 karibu na nchi 2 nchi 3, ni mrefu kweli kweli, ni dominant hewani, piga cross the more unavyotaka, ataruka kweli kweli. Then tunakuja kwenye ile dark hat. Ndugu yangu tunaita sanaa ya kiza.
Yeah.
Rushine ni beki,
Kama vitu alivyokuwa anafanya Gabriel jana kwa Matheus Cunha.
yes, ni mtu ambaye anafika kweli kweli, anafika kwenye maeneo, yuko aggressive kweli kweli.
Ndio.
Ndio maana namuona kama beki ambaye amekamilika kwenye maeneo yote.
No, no, no.
Kinachonipa wasiwasi kwa Rushine De Reuck ni trend yake ya injury.
Ndio.
Yaani trend yake ya injury hapo kiukweli ndo napata wasiwasi. So kama ni mchezaji ambaye anakuwa fit kwa asilimia kubwa, ni mchezaji ambaye natarajia atakuwa anafanyaje? Anaanza. Kwa hiyo naiona kama addition nzuri sana kwenye kikosi cha Simba. Sasa Nangu ameingia pale. Kuna Hamza, kuna Rushine De Reuck, kuna Chamou Karaboue, lakini kuna mtu anaitwa Hussein Mbegu.
Shamu.
Huyu ni bwana mdogo ambaye ametoka under 20 center back.
Amepandishwa. Ni defender nayo.
Fadlu amefanya maamuzi ya kumpandisha kwenye timu ya wakubwa kwa sababu bwana mdogo anachokifanya kwenye pre-season, kwa taarifa nilizokuwa nazo, ni kitu cha tofauti. Fadlu anasema anachokikosa bwana mdogo ni experience tu, lakini vitu vingine vyote bwana mdogo amekamilika. Kwa hiyo ni mtu naye ambaye anakuja kuadd competition kuelekea msimu ujao. Hatutomuona tena under 20 kule, amepanda timu ya wakubwa. Mbegu huyo nayemzungumzia.
Ni kama mimi nilitamani mechi Yanga walivyocheza na Rayon, angekaa Mwamnyeto na yule Nanguka yule bonge moja ya beki yule kijana.
Hamisi Nanguka.
Yes.
Kwani Nanguka alikuwepo?
Amerudi.
Si yupo timu ya kubwa pandishwa, yupo bado Yanga kule. Sawa, hilo
Alitolewa kwa mkopo.
Alikuwepo.
tuliache hilo. Nilikuwa najazia tu hapo.
Kwa eneo la nyuma kiukweli itakuwa na ushindani.
Naam.
Yaani itabidi umuimpress mwalimu kuweza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Na ndivyo timu kubwa zinavyotakiwa.
Na nadhani nikikuongezea kidogo hapo,
Hutakiwi kuwa na
No.
faida nyingine ambayo Rushine De Reuck anayo ni kujulikana na Fadlu, kwa sababu hii ni timu ya pili ambayo wanafanya kazi wote pamoja toka Maritzburg.
No. Yeah. Anamfahamu vizuri sana. Ndio.
Kwa hiyo hiyo kupata favor ya kocha nadhani ni kitu ambacho kitamsaidia pia.
Yeah. Nangu nafasi yake ni finyu ama ni kubwa ndani ya Simba?
Nangu utashangaa kitu nitakachozungumza, lakini naamini Nangu atakwenda kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja.
Karibu.
Na pengine
Anamtoa nani?
Atamtoa Hamza kwa sababu kama tunakubaliana, kwa tukirudi nyuma toka fainali ambayo ilichezwa Morocco, Hamza hajarudi katika ubora wake.
Yeah. Yeah. Ni kweli uko sahihi kamanda. Uko sawa sawa.
Na ni ubora nadhani kwenye issue za fitness zaidi, kwa sababu tumeona hata juzi aliingia kwenye mechi ya timu ya taifa, alilast nadhani dakika 20 sijui 25 akatoka. Kwa hiyo
Anapata majeraha sana ya mara kwa mara.
hajarudi katika ubora wake, na sio ubora wake kiuwezo, ana uwezo wa kucheza mpira lakini bado hajakuwa timamu kimwili, ama mwili wake haujarudi kuwa sawa sawa, kwa sababu kuna changamoto ya kiafya aliipata kule Morocco ambayo to be fair to him inawezekana imemdhoofisha kimwili na imemchukua muda kurecover.
Ndio. Ndio.
na zile tetesi za kwamba anaogopa mechi zenye pressure.
Sasa no, sio kweli hicho kitu.
No.
Okay.
Sio kweli. Poteze puuzia, na wewe mtu aliyekwambia hicho kitu usimsikilize tena.
Na kujivunja hamna pia, ajivunje.
Hapana. Sasa katika hali ya kawaida Nangu ukiangalia aina yake ya uchezaji, ukaangalia kwa mfano jinsi Simba walivyopoteza dabi ile ya mwisho ile 2-2 na Yanga, unaona nafasi ya Nangu vizuri kabisa, wala hata hahitaji kuzungumza vitu vingi. Mimi naamini Nangu walks straight kwenye kikosi cha Simba cha kwanza na atacheza.
Anaenda kuingia moja kwa moja kama
Yes, naamini partnership ya Simba inakwenda kuwa Rushine De Reuck na Wilson Nangu.
experience yake.
Achana na experience, anakwenda moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Kamanda tayari ashapitisha.
Ashamvua jezi Hamza.
Kocha.
Naona hapo umemuuliza kwa sababu ya rafiki yako Shamu.
Mwanae Shamus mwanae.
Hamna, hamna.
Watu wameshindilia kwenye kidonda.
Lakini nikiongeza
Inawezekana ukawa na hoja juu ya Shamu. Naam.
Unajua mimi naweza nikawa niko tofauti kidogo.
Ndio.
Tumemwona Nangu akiwa na kiwasha, akiwa na JKT.
Naam.
Hatujamuona Nangu ambaye Anacheza akiwa na kikosi cha Simba. Kucheza hizi timu ni vitu viwili tofauti. Wenyewe wachezaji ukizungumza nao wanakuambia hivyo kwamba unaweza ukacheza JKT mechi mbili mechi tatu ukawa uchezi vizuri, pressure yake yani ni ya kawaida, unanielewa? Lakini kwenda kucheza timu kama ilivyokuwa Simba nzeni, kwenda kuwatoa wale ambao walikuwa wanaanza moja kwa moja, haiwezi kawa issue mara moja kwamba mimi nitoke tu huku niende nikaingie mara moja. Yani mimi naamini anaweza kawa anacheza, inawezekana, lakini it takes time.
Inawezekana, haiwezekani? No.
Yani unapewa dakika kama hivi, unamuonyesha mwalimu, mwalimu nafikia tu anaona okay, kumbe sihitaji kwenda na Hamza, huyu
Okay.
Kwani bwana Ashraf, ulijua kama nani
nangu anaweza kaingia moja kwa moja.
Hamza.
Ibrahim Bacca atasababisha ndugu yetu Nondo awe anakalia mbao ndefu?
Yes, hiyo ndo point yangu. Wakati Bacca anaanza pale alikuwa hajatoka moja kwa moja akaenda kumtoa Mwamnyeto.
Yeah.
Alikuwa anakaa benchi.
Lakini
And then
Karibu mwaka.
haikumchukua huko benchi, haikumchukua muda mrefu kama
anapewa dakika.
Karibu mwaka kamanda.
unakumbuka.
Alienda kamanda, alikaa muda.
Karibu mwaka.
Yes. Sidhani kama alichukua muda mrefu.
Lakini kwa Nangu experience aliyokuwa nayo kucheza timu kubwa na nini vitu kama hivyo, nadhani ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Unanielewa? Lakini mimi kuniambia anaenda kuingia moja kwa moja kamanda.
Na faida nyingine kwa Nangu, alikuwa anacheza ligi hii.
Yeah.
Kwa hiyo yani ile jump ya kusema kwamba kutoka JKT kuja Simba haitakuwa issue.
Of course.
Lakini ambacho mimi nataka kuzungumza, tukiachana na issue ya Nangu, mimi nataka kuzungumzia usajili wa Yakubu.
Ndio. Yakubu Suleiman.
Yes, ni kipa mzuri, hakuna doubt.
Yeah.
Lakini kama tukiwa kweli, kipa kama Yakubu kama haendi kuwa kipa namba 1, there's no point of signing him. Umeelewa? Mimi sioni alichomzidi kikubwa sana Yakubu Hussein Abel zaidi tu ya kwamba yeye anapata game time.
Yeah.
Kwa amekosea, yani ni kama ni usajili ambao 50, yani kuna
Sawa? Naam? No, yani unajua
swali langu yani kwamba 50 maamuzi sahihi, lakini pia 50 inawezekana sio maamuzi sahihi kwenye 100%.
no, ni maamuzi sahihi kwa sababu si unaongeza tu idadi ya wachezaji, hakuna shaka, lakini hatopata game time kwa sababu kipa namba 1 wa Simba ni Musa Pinpin Kamara.
No, achana na hayo kuongeza. Ndio hicho nilichokuwa najaribu kuhoji sasa. Yani maamuzi yake.
Kwa hiyo kama ni issue ya kupambana, unless labda uje kuniambia kwamba Simba wana plan kwamba baada ya msimu huu kupita ile nafasi ya kipa namba 1 na namba 2 itawaniwa kati ya Yakubu na Hussein Abel.
Yeah.
That's a good plan ambayo mimi naiunga mkono.
Evans.
Kwa sababu with time mojawapo kati ya hawa makipa Yakubu pamoja na Abel akiaminiwa na akapewa muda na timu ikawa bora, wanaweza kuwa makipa namba 1.
Mimi
Yeah.
Yani sio kwamba eti wamezidiwa mbali sana na Musa Pinpin Kamara to the extent kwamba kuna kitu kitakachoshindikana. Kwa hiyo kama Simba anataka kusema kwamba that's the plan, kwamba Yakubu anaingia kikosini, atajifunza, atakuwa integrated, atapata experience na ya kupanda panda ndege hapa na pale kwenye mechi za kimataifa and what not. Alafu Musa Pinpin Kamara msimu ujao ataondoka, ubaki na Yakubu na Hussein wapambanie ile nafasi kwamba Yakubu anacheza mechi za ligi, anacheza Champions League, alafu kwenye mechi za vikombe huko zote unamwachia Hussein Abel. That's a good plan. Lakini katika mazingira kama wanakuwepo wote watatu, it means kwamba Hussein Abel hatacheza.
No.
Na Evans, mimi na maswali labda mawili matatu hapo kuhusiana na hicho ambacho tumezungumza. Fadlu tumeambiwa ni msimu huu 100% anahusika kwenye usajili wa Simba. Lazima kuna kitu ambacho amekiona kwa Yakub Suleiman ambacho pengine kwa Pinpin Kamara hakipo. Hilo la kwanza. Lakini la pili kuhusiana na Hussein Abel.
Ndio.
Ni kweli Hussein Abel ameridhika kuwa goalkeeper ambaye apate nafasi kwa ndani ya kikosi cha Simba, labda ni kwa vile tu anacheza kwa sababu yuko, yani yuko kwenye profile kama Simba, it's okay tu.
Ameridhika.
Yeah.
Simple. Yaani huyo haina hata haja maelezo, ameridhika kubaki Simba kuendelea kukaa nje. Kwa sababu ukiwaza banakuja Yakub Suleiman ambaye tunaona anachokifanya na JKT, tumeona anachokifanya na national team.
Yeah.
It means kwenda kucompete naye mtu ambaye alikuwa anacheza na wewe ambaye huchezi ni changamoto nyingine.
Kabisa.
Yaani hapa kwa picha ya haraka tu tukimkosa Pinpin Kamara ni
Yeah. Ni Hussein.
Yakub ndo anakaa golini.
Yakubu. Okay.
Abel Hussein ataendelea kusubiri kama goalkeeper namba 3. Unajua huenda labda na enjoy kubaki Simba, ila mimi naamini ni moja kati ya goalkeepers ambao wangekuwa wanapewa nafasi ya kucheza. Sidhani kama hata Simba wangekuwa wanawaza kwenda kwa Yakub.
Ila catching yake ni nzuri sana yule.
Ndio maana nasema angekuwa anaaminiwa na kupata nafasi ya kucheza, bado ni goalkeeper mzuri.
1v1 yuko vizuri sana.
Yaani kwangu mimi Ali Salim na Abel, naondoka na Abel. Ni goalkeeper mzuri sana. Ni issue tu ya kupata game time ya kutosha. Kwa hiyo unaiona yeye mwenyewe bado anaendelea kuizika nafasi yake ya kuwa goalkeeper mzuri kwenye taifa hili. Ni kinachotokea pia kwa mtu kama Mshery, kuendelea kubaki mahali ambako huna uhakika wa kucheza, na ni moja kati ya goalkeepers ambao kwangu mimi wana uwezo wa kucheza klabu yoyote ukiondoa Simba na Yanga ambako tuna Kuwa na hizo perception kwamba kuna magolikipa ni bora zaidi yao.
Kabisa. Ni kweli?
Mimi naamini kwenye club nyingine mtu kama Mshery anacheza, Abel anacheza vizuri tu. Kwa hiyo naiona nafasi ya yeye kuendelea kwa goalkeeper namba 3 baada ya Yakub Suleiman.
Swali langu la kwanza lile hujalijibu.
Yes, na
Mwalimu Fadlu ameona labda kitu gani ambacho anacho Yakubu?
Mimi naamini ni game time tu, kwa sababu kama yeye ni anahitaji goalkeeper ambaye ana footwork nzuri, kwa Yakub ameumia. Yaani kwa Yakubu kwenye hilo ameumia. Bila kitu kingine ambacho labda anaweza akawa na kitamani kukiona ni tunasema kucommand backline yako. Yakubu amekuwa anafanya hiyo kazi mara kibao. Jaribu kuwaza unacheza na wachezaji ambao wako JKT, ni wachezaji ambao sio wenye level kubwa kwenye mpira wa Afrika, ila bado amekuwa na uwezo wa kucommand hiyo backline yake na kufanya vitu vinaonekana. Anaenda kwenye timu ambayo ina wachezaji wana experience kubwa. Tunamzungumza mtu kama The Rock. Experience yake ni kubwa, ni mchezaji ambaye hahitaji maelekezo mengi kufanya kitu bora, ila unakuwa na goalkeeper ambaye anaweza kukucommand na kukuonyesha wapi tunatakiwa kukosea, wapi tunatakiwa kufanya vizuri zaidi na ni nini tunakosea. Kwa hiyo kwangu mimi naamini anaenda kupata goalkeeper ambaye ni kiongozi, ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kufanya save, ni goalkeeper ambaye ana uwezo wa kucheza cross, kwa sababu imekuwa ni changamoto pia ya Kamara kwenye mipira mingi ya hewani, timing yake kwangu mimi bado haijaniridhisha, ila kwa Yakubu amekuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo kuna maeneo naamini Fadlu ameona yanaweza kuwa bora, ndio maana ameopti kumpendekeza Yakub kuwa sehemu ya timu yake.
Okay.